Kutoka kwenye kifua kwenda chini.
Tuanze sehemu ambazo umepaka sasa.
Mimi sehemu ambazo nimepaka rasmi nimeanzia hapa, alafu nimekuja hapa kwenye mdomo, alafu nimekuja chini ya kidevu, alafu nimekuja kwenye ukinyanyua mkono hapa.
Kichwani, mzuzu, ndevu.
Hapa nishaosha sasa, nataka nipake raundi ya pili ing'ae. Alafu nime hapa kwenye tumbo, alafu hapa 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 kwa mjomba muongoza njia.
Wapi? Na kwa hiyo umepaka.
Nimepaka. Mimi nimepaka na anayetaka kushuhudia atashuhudia, atawapa ushuhuda.
Kabisa.
Nimepaka kote.
Labda tumulizie na kigelegele bwana.
Kigelegele wewe umepaka wapi na wapi?
Mimi nafikiri muonekano wangu tunaonekana nilipania sana hii kitu. Baba, mimi
Chuma imekubali mwanangu, nyeupe. Hebu inama kidogo.
baba na nyingi bila kusahau nyingine ipo kwenye meno.
Yeah, mama. Hiyo ni Pacome Day. Ni kumheshimisha tu
Jamani,
Ni kumheshimisha.
mchezaji wetu.
hawa wale ndugu zetu waambie tu watuvumilie, sisi tunajua kukera.
Alafu Mavala, msisahau kuambia Watanzania. Yanga leo tumeingia mkataba wa milioni 300 kwa miezi 18. Miezi 18 hiyo ni hero. Lakini usisahau kuna CRDB Bank ambao wanadhamini Baka Day. Nani Pacome Day.
Pacome Day.
Kwenye Pacome Day sisi tunaingiza hela, na kwenye mkataba wa pikipiki tunaingiza hela. Lakini ukiacha kuingiza hela kwenye pikipiki, matawi yataenda kunufaika, matawi yatakuwa na nguvu. Mashabiki hao wataendelea kuongeza kipato chao. Yaani president wa Yanga anaihudumia Yanga, lakini anawahudumia na mashabiki. Anatizama mashabiki kwamba matawi ni yaboreshe vipi yawe na uwezo wa kifedha. Yaani baada ya miaka mitatu hii hali ya hilo inanufaisha matawi. Matawi yatakuwa yana uwezo kusafiri nje ya nchi. Achana na hii tunasafiri labda mmoja mmoja, wawili, watatu, mnawaona kwenye mechi za kimataifa nje ya nchi. Uwezo wa matawi sasa utakuwa ni mkubwa, tawi kama tawi kusafiri kwenda nje ya nchi. Yaani usishangae tawi la Yanga Friends Forever wakakodi ndege kwenda kuishabikia Yanga nani huko labda Misri. Usishangae labda Yanga on Fire wakakodi ndege kwenda kuangalia Yanga Algeria. Usishangae leo Yanga unbeaten wakachukua ndege wakaenda kuifuatilia Yanga labda South Africa. Kuna Yanga Mwanza mjini, Yanga sijui ya Yanga Brotherhood VIP, Yanga TTG Lounge, Yanga, yani zile matawi ya Yanga. Mimi nazungumzia matawi ambayo yamekamilisha nini ile cheti ya kukua na wanachama. Matawi yatakuwa na nguvu na yataenda kusupport Yanga popote. Kwa hiyo leo boda boda, usishangae president akatafuta tena bajaji, usishangae president akatuma, yani matawi yakawa yanakosa kusafiria mikoani ni ya mafuta. Usishangae tukawa tuna uwezo wa kulipia nauli za ndege wenyewe. Hiyo ni ya president wetu. Wakati huo president anawaza hayo, anawaza kupiga picha na Mayele kiongozi wao. Yani wao wanaona kupiga selfie na Mayele ndo mafanikio atakokuja kutamba nao msimu mzima. Wakati huo matawi hayana nguvu, ukiangalia matawi yamechoka, kuna matawi ya madunduko ukipita mtaani. Yeah.
Baba mkwe anasema msimu unaokuja anadondoka.
Nani?
Kristo
Sasa hizo ni stories za msimu ujao, waendelee kuwa nazo kwa sababu walikuwa na stories za yule striker wa Uganda Nzoki kaletwa hadi kwenye mkutano mkuu. Sasa sembuse kwenye picha. Wale ni madunduko kwa kawaida yao. Sisi tunapozungumzia sisi mashabiki wa Yanga tunaiona klabu yetu inakoelekea. Si unanielewa vizuri? Yaani Young Africans inakoelekea, mashabiki na wanachama tunaona. Kama ni fedha tunaziona zinavyotumika kwenye ofisi zetu, kama ni utumishi tunauona unavyotumika kwenye klabu yetu. Lakini hivi wewe jiulize, Manzoki kaletwa kwenye mkutano, sio picha, kaletwa kwenye mkutano, kaletwa uwanjani Benjamin Mkapa hapa akaingia
kwenye mkutano.
Na maiki akapewa akazungumza
na maiki akapewa. Saa hizi unazungumza yuko China huko sijui wapi anahangaika na maisha.
baba.
Wewe inakutisha picha ya Mayele? Wameomba picha na Aucho, Aucho kawakatalia picha. Wewe unajua?
Waliomba na Aucho kumbe?
Ha? Waliomba picha na Aucho airport.
Ah, godi za ndani hizo unajua.
Mimi nakupa sasa. Kiongozi wao kakutana na Aucho airport. Mimi Aucho si mwanangu. Kanipa hizi habari na ni habari za kweli. Anayekataa nendeni pale uwanja wa ndege wa Tanzania wa kimataifa ule. Nendeni Terminal 3 pale. Kuna CCTV kamera, mkatizame Zile CCTV kamera, kama siku ambayo nitakwambia mimi Aucho amesafiri, alafu hakuna kiongozi wa Madunduka alikuwa pale kaomba selfie. Alafu Aucho akamwambia kwa protocol yangu ya kazi siwezi kukuruhusu nikapiga picha na wewe kiongozi wa Simba wakati mimi ni mwajiliwa wa Yanga. Tumeshasalimiana, umefurahia kazi yangu kiwanjani na unakubali uwezo wangu, basi inatosha.
Kwamba wenyewe wanakubali uwezo wa Aucho.
Babu yule ndo midfield bora nchi hii. Tangu Aucho ametoa Tanzania hakuna kiungo wote anayemweza.
Sikaje mkata umeme lakini sasa hivi.
Hakuna hakuna.
Bakari Sali. Alikuja mkata umeme huyo.
Yule sikaja na Madrid mpaka mwisho wa siku amemnyoa kipara. Sasa hizi ana kipara. Si ndio yeye? Watu wanamuona mzito akasema ngoja tumpunguzie mzigo wa nywele, si ndio huyo? Au sio huyo unamzungumzia?
Ndio huyo, yeye na mwenzake Jobe.
Yaani alikuwa na minywele. Watu wakaona mbona huyu kukimbia hawezi? Ngoja inawezekana huu mnywele mzigo.
Nywele kilo 8.
Nywele kilo 8, ngoja tupunguze. Watu wamekata nywele, lakini shughuli kila akiangalia shughuli iko vile vile, bado mzito hatari. Na yani yule wewe nyisi mnataka muone uzito wake.
Lakini bado hajacheza.
Ule uzito ambao wamempima wakampunguza nywele, wataenda kumpunguza na mzigo mwingine nyuma.
Ule Mwarabu naye alikuwa anapiga tizi lake kule Azam Complex. Jamani, hajajisahau.
Hapa kuna shughuli gani tena? Shughuli kesho, shughuli kesho ni
Kesho kutwa. Acha hii ya kesho ya hamasa. Tulizungumzia shughuli ya kesho kutwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
hapa hatoki, hapa hatoki. Yaani eleweni kwamba sisi tumejiandaa. Na mnatakiwa mjiulize kwamba mara mbili mbili kwa nini sisi tuko hapa mashabiki wa Yanga saizi. Yani ni sio tunapaka bleach na tunatafuta ushindi. Eleweni ushindi upo. Yani hapa kilichobaki ni mashabiki wa Yanga tu kuja Benjamin Mkapa. Yani kama hujakata tiketi kata kabisa. Hili swala la kwanza kula kona kona, kujifanya unataka kukata tiketi Jumamosi, mtandao kusumbua uanze kulalamikia watu. Unataka kukata tiketi Jumamosi uambiwe uende sijui ukakate wapi kule kwenye Gwambi na sijui wapi.
Gwambe na kule.
Usumbufu wote wa nini? Kata tiketi yako mapema, njoo Benjamin Mkapa Jumamosi. Wewe Jumamosi shughuli yako moja tu. Jumamosi unakuja kuishabikia Yanga. Sio kwenda kuja, sio Jumamosi unakuja hapa tena unaanza kuhangaika. Tiketi napata wapi? Godi Yanga anafanyaje kuhusu tiketi? Alafu Godi Yanga anakuambia bwana mimi saizi nimechoka, akili haifanyi kazi, mimi nasubiria mechi. Unaanza kumuona Godi Yanga kama amekukataa. Hiyo sio sawa. Usitafute ubaya na watu. Wewe kama kweli unaipenda Yanga na unajua Jumamosi tuna shughuli nzito ya kuja kupambana na Belouizdad, kata tiketi yako mapema. Jumamosi njoo tuangalie mpira tu. Jumamosi sio siku ya kuulizana kuhusiana na tiketi. Wewe kama mwana Yanga, haya mambo tumeyarekebisha tangu last season. Tiketi inauzwa Jumatatu, mechi Jumamosi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa hujakata tiketi. Jumamosi unaenda kumuuliza mtu kuhusu tiketi. Unamtaka nini? Alafu unataka kugombana naye kilazima, yani unautafuta ugomvi kilazima. Tusivunjiane heshima. Kata tiketi yako mapema, njoo Benjamin Mkapa mapema, tunakaa nje pale tunaanza kupiga shangwe, tukiingia ndani yani ni kushangilia, kushangilia, kushangilia mpaka pale ambapo tunapata point hizi na tatu zipo.
Sababu kweli dude limekutoa mwana.
Ili bleach bado, ili la huku.
Ile dude hiyo. Lote lote hata ile kwenye midevu hiyo.
Ili
Imekuwa kama Alishababu.
so kama nani?
Nani?
Nani?